Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Nasikia sauti ya Bwana inaniita, nasikia sauti ya Bwana inaniita.
Jimbo Kuu, maaskofu, waheshimiwa mapadri, watama na waamini wa Jimbo Katoliki la Tanga. Ninayo furaha kubwa kuwajulisheni kwenu kuwa kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki duniani, Baba Mtakatifu Francisco, kwa neema ya Mungu na uongozi wa Roho Mtakatifu, pia na sala zenu, amemteua Padri Thomas John Kiangio kuwa askofu wenu na mchungaji wa Jimbo Katoliki la Tanga.
Sehemu inayofuata ni kuonesha hati.
Inaonyeshwa ni hati ya uteuzi wa askofu mteule Terence na katibu balozi
Kisha anamkabidhi Chancellor, katibu mkuu wa jimbo, na auangalie na atuthibitishie kwamba ni hati halali.
Nathibitisha kwamba ni hati halali.
Vigelegele na makofi. Sasa mteule atakabidhiwa ufunguo wa kanisa kuu. Paroko wa kanisa kuu anamkabidhi askofu mteule ufunguo, kuthibitisha kwamba ndiye sasa anayelisimamia kanisa. Sasa mteule anakata utepe. Anakata utepe. Vigelegele. Baada ya hapo sasa mteule anafungua kanisa kuu. Anafungua lango kuu la kanisa kuu. Anafungua kanisa kuu. Ndiyo, kanisa kuu linafunguka hivyo. Sasa baada ya hapo paroko wa kanisa kuu anamkabidhi msalaba na ataubusu. Anabusu msalaba. Na Sasa anakabidhiwa maji ya baraka ili aweze kuwabariki watu wote. Ataanza kuwapa maaskofu maji hayo. Akishamaliza kwa maaskofu, basi atawashia
Wa marashi wanajibariki wenyewe hao ambao wako hapa.
mapadre pamoja na waamini wengine. Sasa anawanyunyizia mapadre, kisha atawanyunyizia waamini walioko nje.
Iwe mweupe kuliko theluji. Ee Bwana unioshe.
Kwa mapadre, maaskofu, nyuma yao watafuata maaskofu wakuu. Tunaomba wachukue mahali pa kukaa maaskofu wetu na sehemu